Wakati Ibrahimu aliinua madhabahu, kuna mtu mmoja alikuwa mfalme, alipochukua bibi yake. The name of Jesus is above every other name. Na hata ukiongea nayo na isisikie leo, iongeleshe leo, iongeleshe kesho. Hatuwezi kuwa katika madhabahu na wanawake wetu wanachukuliwa na watu wa dunia. Haiwezekani kuwa tuko ndani ya madhabahu na wazee wetu wanachukuliwa na vinyangarika huko nje.
Lakini niko hapa nikuletea habari njema, nikuambie kuna jina ambalo liko juu ya uchawi, liko juu ya uganga, liko juu ya majini.
2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given to us the spirit of reconciliation. I'm talking about faith that transforms a man. Imani inayoleta mageuzi katika maisha ya mwanadamu. Na hapo mstari umesema, iwapo yeyote yuko ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Wakati mtu anapoingia ndani ya Kristo Yesu, pana mabadiliko ambayo yanastahili kuonekana. Or when we talk of a man, hatuongei kuhusu mwanaume. Tunaongea kuhusu mwanaume, tunaongea kuhusu mwanamke. Wakati ambapo tunaongea kuhusu mwanadamu, Biblia inasema iwapo yoyote yuko ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo ni mwanadamu yeyote. Sasa when you talk of faith that transforms a man, jambo la kwanza unafaa uelewe ni kwamba faith does not leave a man where it finds him. When genuine faith encountered Jesus Christ, a sinner becomes a saint. A persecutor can become a preacher. A failure can become a testimony. The useless can become profitable. The sick can experience healing. And the needy can experience God's provision. Ukikutana na Kristo Yesu, maisha yako hayawezi kuwa kawaida tena. Mtu yeyote aliye na imani katika Kristo Yesu huwezi kuendelea kukaa pahali ulipokuwa, maana imani huleta mabadiliko. It transforms. It brings you into a different sphere of life. It makes you different from the others. Inakufanya kuwa tofauti na watu wale wengine, kwa sababu ndani yako conscience yako inafufuka. Akili yako inaanza kufikiria mawazo ya kitofauti na watu wale wengine. Yale mambo ambayo ulikuwa unaita kawaida yanaacha kuwa kawaida. Unapata mtu ambaye alikuwa kulewa anaona ni kawaida, unapata ya kwamba anaona tena si kawaida. Kwa sababu gani? There is a transformation that happens within you. So when we look at the Bible, tunaangalia watu kadhaa ambapo walipokutana na Kristo Yesu maisha yao yalibadilika. For example, mtu anaitwa Saul. Sauli kabla hajaitwa Paul, maandiko yanatuonyesha kwamba yeye alitesa kanisa na kuua wale watu ambao walimpenda Yesu, wale walihubiri habari za Yesu. Biblia inasema ya kwamba he murdered them, he killed them. So Paul was transformed, as Saul was transformed to Paul kwa sababu ya his encounters with Jesus Christ. Kitabu kile cha Acts of Apostle chapter 9 mstari wa kwanza inasema, Then Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, he departed to Damascus. Na wakati ambapo anaelekea Damasiko, akakutana na Kristo Yesu. Yesu, Biblia inasema kwamba aliona mwangaza, akaanguka chini, na hapo hapo akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Sasa hapo Biblia inasema ya kwamba hapo akauliza, who are you, Lord? But afterwards we see that Paul in verses 4 inasema alisikia sauti hiyo, Saul, Saul, why are you persecuting me? That encounter him changed him. The man who entered Damascus intending to arrest believers began to preach Jesus Christ. And then in verses 9, verses 20, Biblia inasema immediately he preached the Christ in the synagogues that he is the Son of God. So unaona that transformation, imani yake alipoingia ndani ya Kristo Yesu, kabla alikuwa anaenda kushika na kuua wale ambao walimwamini Yesu Kristo. Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo, unaona Biblia inasema immediately he preached the Christ in the synagogues that he is the Son of God. Within one chapter, mahali ambapo ametoka akienda kuua, in a fraction of minutes or hours, he began now to preach Jesus Christ, because imani yetu ndani ya Kristo Yesu, it is transformative, inabadilishanga. Imani yetu inatubadilisha, inatuondoa kutoka kuwa watu wa kawaida, tunakuwa watu tofauti. Wakati ambapo mtu anapookoka, uoga inafaa kuondoka. Uoga ya watu watasema nini, nitasema Bwana asifiwe katikati ya watu, watu waanze kunionea ama whatever they might think about you. Uoga inaondokanga, shame inaondoka, yani aibu ya kutaja Yesu Kristo katikati ya watu. So imani inapokubadilisha, when that faith changes your life, unapata ya kwamba si vigumu tena kuhubiri. Nimesema mara nyingi wakati niliokoka, mimi sikuwa mtu wa kanisa kabisa, hata ile kanisa mbaya, yaani zile hata zinasemekananga ni mbaya. I wasn't going to any church. By the time I got born again, bila kushikwa na mtu mkono, nilijipata kwa street za Kibera, nasimama nahubiri na mdomo, nahubiri, nahubiri, nahubiri. Kwanza kuna mahali nilikuwa nahubiri, palikuwa panaitwa Nyando, palikuwa hapa kuna klabu ya Mbusaa, nahubiri hapo, nahubiri, nahubiri, na baadaye nasema ni nani angetaka kuokoka? Ninaomba na yeye kama hako, kama hayuko ninawabarikisha na naenda kanisani, naenda ibada ya vijana kanisani. Sasa unaona mimi sikuelewa ni nini ili happen, kwa sababu sikushikwa na mtu mkono wala sikuwa na mtu wa kuniambia tufanye hivi ama tufanye hiki. Na nikapata na ubiri Injili because the faith in Jesus Christ is transformative. Inabadilisha. Praise the Lord. Inabadilisha mtu muoga anakuwa mtu mjasiri. Inabadilisha mtu muongo anakuwa mtu mkweli. Inabadilisha mtu ambaye anapenda maisha ya giza giza akapenda mwangaza. Kwa hivyo Paul amekutana na Kristo Yesu, na baada ya kukutana na Yesu Kristo, Yesu akambadilisha. Hebu tuone testimony ya Paul kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 13. Paul anatoa testimony yake. Anasema, although I was formerly a blasphemer, a persecutor and an insolent man.
Verses 15. Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Hebu tuangalie Kiswahili. 1 Timothy chapter 1 verse 13 and verses 15.
Ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji,
Anasema ikawa hapo awali nilikuwa mtukanaji,
mwenye kuudhi watu,
mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri,
mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga
lakini anasema nilipata rehema maana nilifanya hayo kwa ujinga
na kutokuwa na imani.
na kutokuwa na imani.
Verse 18.
Nimesema 13 and 15. Sasa unaona ya kwamba Paul anasema ya kwamba hapo mwanzo nilikuwa mtukanaji, yani yeye alitukana wale watu ambao walihubiri Yesu, na zaidi ya yote akawatesa, akawakamata, akawafunga na wengine akawaua. Lakini tunaona ya kwamba immediately he encountered Jesus Christ, hiyo imani ndani ya Kristo Yesu ilimbadilisha. That is why nimesema mtu anapookoka unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa ni kama kuna magamba fulani yalikuwa yamekuzuia. Unajipata ya kwamba you can preach Jesus anywhere to anybody, no matter who they are. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kwa hivyo kuna character development, kuna change of character, tabia inabadilika. Ulikuwa mtu muongo, unapenda uongo, unapata you just want to speak the truth. Ulikuwa mtu ambaye haukupenda watu, na kwa sababu Kristo Yesu anapenda wanadamu, unapata unawapenda tu. You find that you love people. Unaacha kukua na roho ya kujikunja. Wanasema kuwa na roho ya korosho. Yaani kuna watu wanakuwa na roho ya korosho, roho imejikunja tu saa yote, unaona kila mtu, unaona ni adui yako. Wakati ambapo mtu anapookoka, unapoweka imani yako ndani ya Kristo Yesu, maana Mungu ni upendo, roho ya upendo inakuingia. You begin to love people. Unajua siku za leo mimi nasikia hata watu wanasema ati hata kanisani kuna watu hufai kushare na wao mambo yako, watakufunga. Hey, unashikwa, unashindwa, yani urogi imeingia mpaka kwa kanisa. Yani people can be that evil. Unajua mimi nimesema kuna wakati ambapo wokovu au kukua plastic, haikuwa kitu ya kujibandika. Wokovu ilikuwa ni uamuzi mzito sana, kwa maana wakati ambapo unaokoka people could label you anything, na unapata ya kwamba kwa hivyo kama ni kuokoka ulikuwa unaokoka kabisa. Bwana asifiwe. Lakini siku za leo tuko na wanadamu wengine ambao huwezi ukajua yule ameokoka ni nani na ni nani hajaokoka. Ukitupata kazini, ukitupata kwa magari, ukitupata kule tunaishi, yaani unapata kwamba you cannot differentiate between somebody that is born again and that is not born again. Bwana asifiwe. Na lazima wokovu uwe original. Sema amen. Sema amen. So the lesson about Paul, your past may explain where you come from, but it does not have the authority to determine where God can take you. Somebody may know your past, but God knows your potential and your future. Praise the Lord. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. He is a new creature. All the things are passed away and new has come. Lazima, ndio Biblia inasema tuvae utu upya. Kuna utu upya ambao unafaa uvae unapookoka. Praise the Lord. Because faith in Jesus brings a new identity.
You become transformed you. Unajua tukisoma biology kuna kitu kinaitangwa, kilikuwa kinaitwa, nafikiri bado kinaitwa hivyo, metamorphosis. The stages of a butterfly. Vile ina transform, inatoka hii stage inaenda hii stage, inatoka hii stage inaenda hii stage, mpaka inakuja kukua a beautiful butterfly, then it transforms ama ina change tena. Praise the Lord. Now maisha ya mtu aliyo ndani ya Kristo Yesu, wakati ambapo mtu anapookoka, you are given a new identity. Na kwa hivyo unaenda ukitolewa uchafu polepole, uoga inaondoka, uongo inaondoka, hivyo polepole polepole polepole, you are transformed to what God wants you to become. Praise the Lord. Praise the Lord. So number two, faith can turn a denier into a bold witness. Mtu ambaye alikana Kristo kama Petero. Tunaona wakati mmoja Petero ako pamoja na Yesu. Na Yesu wakati huu in the book of Luke chapter 22, tunaona ya kwamba Yesu kabla hajasulubiwa wako pale wanaota moto, na maandiko yanasema pakatokea kamsichana kamoja kakamwambia kwamba, kakamuuliza kama anajua Yesu. Jamaa akasema mimi huyo mtu simjui. Akamwambia lakini kuongea kwako na kuvaa kwako ni kama wewe unamfahamu. Akasema kama alikuwa Mkamba angekula, angeuma hivi ashike mchanga aseme haki ya Mungu huyo mtu mimi simjui. Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini unaona ya kwamba Petero baada ya kukutana Kristo, baada ya kujawa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kwamba he became very bold, akahubiri injili ya Yesu Kristo. Na maandiko yanasema ya kwamba inasema ya kwamba watu zaidi ya 3,000 wakaokoka kwa krusedi moja. Mtu ambaye alikuwa amekana, mtu ambaye alikuwa amekataa na akasema simjui, he became a defender of the gospel that he denied before. Praise the Lord. Praise the Lord. So kuna wakati ambapo unapata ya kwamba tunapatana similar situations. Unakuja unapata watu wanaongea vibaya sana kuhusu watu wa kanisa, and then you don't want to be associated. Hutaki kuongelea, hutaki hiyo maneno ya watu wa kanisa. Unajua kuna wakati mwingine, unajua kwa hii taifa nimeona kila mwaka kuna kaskando huwa kanatokea na kanakuwa overemphasized katika ma TV, katika ma radio, katika Facebook. So sometimes unaweza ukajipata katika hiyo situation whereby you don't want to be identified with the church anymore. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So unapata ya kwamba watu wanaongea vibaya sana kuhusu kanisa, kuhusu Wakristo, kuhusu mapasa na mapandri na kila mtu. Na wengine hata wana fall away. Wasema kama ni hivyo, mimi hata sitawahi kanyanga kanisa. Lakini nataka niseme ya kwamba kanisa si ya watu wa wale ambao ni perfect. Kanisa si pa watu wakamilifu, ni watu kama sisi. Wakati mwingine ujipata katika mambo, na ndio unaona ya kwamba Yesu Kristo alichagua watu wa kawaida. Wengine walikuwa ni watosha ushuru. Wengine tunaona mtu anaitwa Judas Iscariot. Kwanza alikuwa ni treasurer wa kanisa la Yesu Kristo mwenyewe. Maandiko yanasema Yesu anapewa vipawa, jamaa analalamika. Kwa hivyo watu wa kulalamika kwa kanisa kila saa yote hawajaanza leo. Hata wakati wa Yudasi na wakati wa Yesu walikuwa, Yudasi alilalamika. Akasema, mbona mnanunulia pasta mafuta ya bei kali, badala ya pesa itumike kwa maskini. Yesu akasema, maskini tutakuwa na wao tu.
Lakini mimi hamko na mimi kila wakati. Praise the Lord. Praise the Lord. So watu wa kulalamika, watu wanapojitolea na kusimama na mchungaji wao kwa sababu ya impact yake katika maisha ya hawa watu, hawajaanza leo. People will always bless their pastors. Praise the Lord. Watu wanabariki mapasta wao kwa sababu si kwamba wameshurutishwa, hapana, ni impact ya huyo mchungaji katika maisha ya huyu mtu. Yesu, maandiko yanasema yule jamaa, na alikuwa jamaa wa karibu sana na Yesu, akalalamika akasema, kwa nini mnapatia pasta mafuta ya bei kali namna hii? Kwa nini hamungepatia maskini? Maandiko yanasema baadaye Yudasi akamuuza Yesu. Watu wa kuongea vibaya kuhusu wachungaji wao hawajaanza leo pia. Watu wa kupanga mipango mibaya kuhusu wachungaji wao haijaanza leo. Lakini wakati ambapo mtu anakutana na Kristo Yesu, hafai kukuwa mnafiki, anafaa kukuwa mtu straight. Praise the Lord. Praise the Lord. Unaongea ukweli katika kila jambo. Praise the Lord. So we see later Peter, who had been afraid of the serpent girl, stood before thousands and boldly preached Jesus. Acts of Apostles chapter 2, verse 14. But Peter, standing up with the 11, raised up his voice and he preached, and 3,000 people responded to the gospel. Praise the Lord. So what changed Peter? He encountered the risen Christ and received the power of the Holy Spirit. Mtu ambapo ukiokoka, ukitaka kuwa na nguvu ndani ya wokovu wako, lazima uende a step further and you receive the Holy Spirit. Maana Roho Mtakatifu ndio anafufua conscience yako. Roho Mtakatifu ndio anakuwezesha kuomba maombi ya kona moto. Roho Mtakatifu ndio anakuwezesha kuweza kuomba mawazo ya Mungu kuhusu maisha yako. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So in the book of Acts of Apostles chapter 1 verse 8, Biblia inasema, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me. So the Holy Spirit removed Peter from denial to declaration of the gospel of Jesus and to be a defender of the name of Jesus. From fear to boldness, from hiding to preaching, and from failure to leadership. Your worst failure is not necessarily your final chapter. Praise the Lord. So wakati wote ambapo mtu anapokea Yesu Kristo, lazima apige hatua ajawe na Roho Mtakatifu. Na wacha nikuambie, ukijawa na Roho Mtakatifu hautawahi lia tena mchawi anakusumbua. Maana hata kabla hajaroga, Roho wa Bwana atakufungua macho na utaona. Sema amen. Sema amen. Praise the Lord. So Jesus can restore a fallen man and make him useful again. Mtu ambao ameanguka, mtu ambao hana dhamana tena ya wokovu, the Holy Spirit, Jesus Christ can restore such a person. Anaweza akakufufua. Na nataka tuangalie leo jinsi ya kufanyisha imani yetu kazi, ama jinsi ama katika maeneo mbalimbali katika maisha ambao tunafaa kuwa na imani. Na zaidi ya kuwa na imani, tufanyishe kazi. How can our faith be transformative? Imani yetu inaweza ikatubadilisha kwa jinsi gani? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu at the end of the day tunaweza tukaongea sana kuhusu imani, lakini jambo moja unafaa kuelewa, imani yetu chanzo chake ni neno la Mungu. Kitabu cha Romans chapter 10 verse 17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So our faith, imani yetu si mambo ya hisia. Faith yetu haitokani na hisia. Faith yetu haitokani na mawazo ya mwanadamu. Hapana. That is why even Paul anasema, I did not encounter flesh and blood, he encountered Jesus Christ. So unaposema kuhusu imani, imani chanzo chake ni neno la Mungu. Na hivyo kama kuna eneo la maisha ambao unahitaji Mungu aingililie, lazima ujue Mungu anasema nini kuhusu hiyo sehemu ya maisha yangu. What are my responsibilities? Ni majukumu gani ambao nafaa kuwa nayo ili imani yangu ifanye kazi? Praise the Lord. Praise the Lord. Because matokeo hayatakuja kwa sababu tu umeomba sana. Hapana. Maombi yako ni mazuri, lakini lazima pawe na kitendo baada ya maombi. Maandiko yanasema faith without works is dead. Imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba tuna watu wengi sana wanaomba, wanaombea mambo mbalimbali, lakini imani yako kama haitabesiwa katika neno la Mungu, basi ina maana ya kwamba imani yako ni fake na haitafanya kazi. Na niseme ya kwamba God does not meet us at the point of our need. God meets us at the point of our faith. Hiyo point ni very important. Mungu akutani na sisi katika eneo la matatizo yetu. Mungu anakutana na sisi katika upeo wa imani. He meets us at our faith. Imani yako ndio inategemeanga jinsi ya Mungu kukutana na wewe. Watu wote Yesu aliponya, aliwaambia your faith has healed you. Imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So since faith is confidence in what God has promised in his word, genuine faith is demonstrated by how we respond to God's promises. That is how we must respond to the promises of God. Kwa maana imani ni kuwa na uhakika ya yale mambo ambayo Mungu amesema. Hebrews chapter 11 verses 1. Now faith is a substance of things hoped for, the evidence. There must be an, the Bible says that there is an evidence in the book of Hebrews chapter 11 verses 1. Hebrews chapter 11 verses 1. Inasema, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it, by what? By faith, the elders obtained a good report. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Let's go to verse 6. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Number one, maandiko yanasema ya kwamba yeyote, Biblia inasema kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Yeyote ajaye kwa Mungu mwanzo lazima aamini Mungu yuko, na kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii.
Wale wanatafuta Mungu lazima waelewe kuna kiwango cha bidii. Bidii katika maombi, bidii katika kusoma neno la Mungu, bidii katika kuja katika nyumba ya Mungu, bidii katika kufanya matendo mema. There must be some actions. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa kuna watu ambaye kazi yao ni kuomba, kuomba kwa nyumba, anaomba, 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 anaomba siku mzima. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Wewe unaomba mchana mzima yote unakosa kwenda kazi. Wewe unafikiri Mungu atakuletea chakula, itakuwa ngumu, itakuwa mbaya zaidi, kutaendelea kuharibika. So Mungu anasema ya kwamba he rewards them that diligently seek him. So number one, faith for healing. Wewe unataka kupona, you act on God's promise. You don't only say, I believe God can heal me. You trust his word, you pray, confess his promise, and expect his healing. In the book of Isaiah chapter 53 verses 5, Biblia inasema, by his stripes we are healed. Kwa mapigo ya Kristo Yesu sisi tumepona. Kwa mapigo ya Kristo Yesu sisi tumepona. So mtu yeyote ambao anataka kupona, si kuzunguka ukienda kutafuta watu wa kukuombea kila mahali, kila mahali. Lazima mwanzo ukuwe na madhabahu yenye yanakutetea. Namba 2, lazima utumikie yale madhabahu. Hili madhabahu nayo yakutumikie, yatumikie kwa maombi yako. Ombea mchungaji wako, msupport na vitu vyako, msupport financially, msupport prayer wise, msupport emotionally. Bwana Yesu asifiwe sana. Msupport materially. Unajua mimi naonanga hata kwa matatu. Unajua hata kwa matatu wanajuaga kitu kinaitangwa set. Wewe hata kama hakuna kitu kingine unafanya, pastor akisema ni siku ya ibada, tafuta nafasi kuja piga set. Wakati umepiga set, hautakosa neno lako moja, na hilo neno litakusaidia. Sema amen. Wewe hujawahi ingia kwa matatu unaona imejaa, lakini kidogo kidogo wakati mnakaribia kujaa, unaona mtu mmoja ameshuka. Unakaa kidogo unaona mwingine ameshuka. Wanangojea tena watu watatu. Wamepangana, wameshapangana. Wewe ndio utashuka wa kwanza, wewe utashuka wa pili, wewe. Kwa sababu wanajua vizuri hiyo matatu ikiwa haina watu, basi itakuwa ngumu watu kuingia. Wewe ukuje upige seti katika ibada. Wewe ni kweli hauna vitu vingi, haujui sana kuomba, hata sadaka labda hauna, lakini siuje hata wewe ukue. Wewe ukuje ukue hapo. Badala ya kuangalia cartoon. Na unatumia stima na maisha inaendelea kukua mbaya. Praise the Lord. Praise the Lord. So you pray with expectation, speak healing rather than hopelessness, and continue trusting God. Wakati ambapo wewe uko na ugonjwa fulani unaona unakusumbua, why can't you confess the word of God? Uamini Mungu ya kwamba wewe umesema, na ushikilie hilo neno na umwambie Bwana, umesema kwa neno lako, kwa mapigo ya Kristo Yesu mimi nilipona. Ninakataa kuendelea kuwa katika hii hali. Katika jina la Yesu Kristo, tumia mtumishi wako apate kuwa baraka. Umtumie Bwana katika jina la Yesu Kristo nipate kuweza kupona. Uwe na imani, have faith, have faith. Praise the Lord. And then number two, Under that faith for healing, baada ya kuomba na kukiri neno la Bwana, jaribu pambana umtumikie Mungu kwa kiwango kile unaweza. Tumikia Mungu. Yes. Mungu amekupatia nguvu, osha kanisa, panga viti, beba speaker, twende crusade, fanya kazi ya Bwana. Wewe usiwe hapo ukisema unangojea usikwazwe. Wewe usiseme hautaki kutumika kwa sababu unaogopa kukwazwa. Maana hata bila kutumikia Mungu unakwazangwa. So katika haya maisha lazima uangalie uelewe ya kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Exodus chapter 23. Exodus chapter 23. Biblia inasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki mkate wako na kubariki maji yako na kuondoa kila ugonjwa mbaya katika maisha yako. Exodus 23 verses 25. And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. There shall nothing cast their young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill. Utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki mkate wako na maji yako na kuondoa magonjwa katikati yenu. Hapata kuwa na yeyote ambaye atamiskari ama kuwa tasa katika nchi yako, katika ATG Kahawa West, na siku zako nitazitimiza. Bwana asifiwe sana. So kuna watu wanataka kuishi miaka nyingi, wao kuna imani, unafunga roho ya kifo. Unajua kuna vitu viwili vinaondoa roho ya kifo. Number 1, kutumikia Mungu. Number 2, kuheshimu wazazi wako. Hujanisikia? It is proven in the Bible. Biblia inasema number 1, utamtumikia Mungu wako na atabariki mkate wako na maji yako na kuondoa magonjwa yenye atakuua. Namba 2 anasema na hesabu ya siku zako nitalitimiza. And then go to the book of Ephesians chapter 6. Inasema, inaongea na watoto. Na kila mmoja tuko naye hapa ni mtoto wa mtu. Useme nahubiria mtoto wako ama watoto wako. Hapana. Biblia inasema watoto tuwaheshimu wazazi wetu katika Bwana. Ephesians chapter 1. Sorry, chapter 6. Ephesians chapter 6 verses 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and thy mother, which is the first commandment with the promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth. So as you serve God and honor your father and your mother, God says, you, number one, you will not die young. Number two, it shall be well with thee. Itakuwa vyema na wewe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So kama una imani, utafanya vyema katika maisha. Hiyo imani, that faith must be anchored on the word of God. Lazima iwe katika neno la Mungu. Uende hapo ujue kama mimi nataka kufanikiwa kifedha, kama mimi nataka kufanikiwa niwe na afya nzuri, nafaa kufanya nini? Maandiko yamesema tumikia Mungu. Tumikia Mungu. Na namba 2, heshimu baba yako na mama yako. Leo hii tuko na wazazi ambao wanaonyesha watoto madharau kwa baba yao au kwa mama yao. Unapata baba Ana madharau kwa mke wake au mama ya watoto wake mbele ya watoto. Tuko na wamama ambao wako na madharau na waume zao na baba ya watoto wao mbele ya watoto wao. Na kwa sababu ya hiyo inachangia watoto kuleta madharau kwa mama yao, kuleta madharau kwa baba yao. Sasa ile inakatisha maisha ya watoto. Unaona mtoto umemsomesha, umepambana, amepata degree but a useless degree. Yes. Tuko na watoto wangapi kwa hii dunia? Unapata mtoto amekunywa pombe, ameharibika, lakini ni msomi kabisa. Leo mimi nadili na walevi. Na mimi nakueleza wale watu saa hii wamekunywa pombe wamekuwa bure kabisa. Hata siku ya jana nilikuwa na mtu hapo anauliza na kwani fulani ni mgonjwa? Sasa mwenzake huyu ni askari anaongea na mtu mwingine tu hapo. Sasa kwani fulani ni mgonjwa? Kwa nini? Huyu jamaa ni mwalimu mkubwa lakini jinsi anakunywa pombe na kuchakaa, ai, mimi naona kuna kasoro. Ni kama kuna ugonjwa fulani tu imemshika na akaamua ajiachilie. Unapata ya kwamba huyu mtu amefanikiwa kulingana na kile tunaweza tukasema huyu mtu amefanikiwa according to the standards of the world. Lakini huyu mtu ana glory, ana utukufu. Maisha yake ni magumu tu, una shida, what's wrong? Mtu anashikwa na ulevi tu wa aina fulani, unashangaa. Mimi nasema ya kwamba ukifuatilia katika foundation, wengi unapata ya kwamba waliingiwa na roho ya kudharau wazazi wao. Kwa hivyo kila mwanafunzi uko hapa, kila mtoto uko hapa, uko na mama yako, uko na baba yako, treasure your parents and make sure that you honor them. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia imesema, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Sio Kiswahili inasema nini? Mimi nataka utusomee mpaka mstari wa 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
maana hii ndiyo haki.
maana hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Unajua hapa Mungu amegawanya wazazi. Anasema kuna wazazi katika Bwana, na namba 2 kuna baba yako na mama yako. Wewe sijashika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba your parents in the Lord, and then honor thy father and your mother, which is the first commandment with promise.
Amri yaheshimu baba yako na mama yako.
Heshimu mama yako na baba yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
So anasema hii amri ni ya kwanza na iko na ahadi. Unajua, nilipokuwa nikisoma Kizungu, ukiona hapo imewekwa semicolon. Hiyo semicolon inamaanisha ina interpret verses 3, ina interpret what is that promise. The promise is that it may be well, and number 2, you may live long on this earth. Hello? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kuna watu ambao wanafunga roho ya kifo, wanafunga roho ya umaskini, na kumbe chanzo cha umaskini wako ni kutoheshimu mama yako na baba yako. Mama anasema enda hivi, baba anasema enda hivi, unasema nonsense, mimi nimesoma. Nonsense, mimi nimejua maisha. Wanajua Kiswahili za maisha. Praise the Lord. Praise the Lord. So kuna watu ambao wanapambana na pepo na roho ya mauti kwa maombi. Wanapambana pepo na umasikini kwa maombi, lakini kumbe imani yako ndio Haina foundation. Mungu anasema ya kwamba honor your father and your mother, you shall live long. Then honor your spiritual parents. And number 3, serve God. Heshimu Mungu kwa kumtumikia na mwili wako, masaa yako, fedha yako, kila kitu. Na wewe utaishi miaka yako yote. Hakuna mchawi atakuroga. Maana Mungu anasema, kwa mfano, kuna wale watu ambao wako, unapata huyu mtu anaamini vitu zake, anasema it doesn't matter, it doesn't matter. Let me tell you, it matters. Bado tuko na watu ambao wameokoka na walikufa kifo cha mapema, na wengine wakakufa bila chochote, maisha ikawa ngumu. Hiyo ni kumaanisha it is not enough to be born again. You also must be able to obey the Lord the way he says. Praise the Lord. Then number 2, faith for financial prosperity. You obey God's principles. Faith for prosperity is demonstrated through diligence, work, giving, stewardship, and obedience to God's word, not merely by confessing wealth. Yaani imani yako katika hali ya kufanikiwa kifedha inathibitishwa kupitia kufanya kazi kwa bidii. Jambo la pili, kutoa vitu vyako kwa Mungu. Number 3, by being a faithful steward ama manager wa kile ambacho Mungu amekupatia, and then obedience to God's work, but not just merely confessing. Naonaga mwaka ikiisha, unaona mtu anashika Mercedes ya mtu anasema in the name of Jesus Christ, huu mwaka nitakuwa na Mercedes Benz, nitanunua shamba. Mungu anakuangalia tu anasema siku ile utaanza kutii, hapo ndio tutaanza na wewe. You just don't move by emotions. Hautembei tu kwa emotions. Mungu, unajua Mungu angekuwa anaguswa na mashida peke yake, hakuna mtu angekuwa mgonjwa, kwa sababu ugonjwa ni kitu kibaya. Ingekuwa Mungu anaguswa na umaskini, hatungekuwa na watu wengi maskini kanisani vile tulivyo nao siku ya leo. Praise the Lord. Mungu anaguswa na imani yako. Mungu anaguswa na kuexercise imani yako katika kile amesema. Maana wakati ambapo umeanza kufanya kile Mungu anasema, then you are partnering with him. Bwana asifiwe. Mnakubaliana? Kitabu ni kile cha Deuteronomy chapter 8 verses 18. Inasema, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili athibitishe agano aliyoweka na mababa zetu. You shall remember the Lord your God, for it is he that giveth thee power to get wealth. So you cannot just be lazy. Huwezi kuwa hapo tu mtu ambaye uamuki kwenda kwa biashara, unaenda saa ile unataka. Unajua hata ukiwa na imani ya aina gani, huwezi pika chai saa 7 na mandazi na unawekelea hapo, unafikiri watu watakuja kunywa breakfast. Hiyo saa ishapita. Lazima uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kuenda na time. Because Biblia inasema redeem time. Redeem time. So kuna watu unapata mtu ameokoka lakini very lazy. There is no excellency in what they are doing. There must be excellence. Wewe kama unafanya biashara, try as much as possible. Kama unafanya kazi ya hoteli, be the cleanest and the best service. Yes, katika kuongelesha watu vizuri, katika kuwaserve vizuri, punctuality. Si watu wanataka kukunywa chai ndio saa hiyo umefunga msudu hapo, Ukisema tuwakishe jiko ya makaa saa 4, watu wanafaa kunywa chai saa 12 asubuhi mpaka saa 4 hapo, eh? The latest saa 5. Na wewe by saa 4 ndio unawakisha jiko hapo. In the name of Jesus, leo nitauza sana. Mungu anakuangalia na anajua wewe utaamkia ile kitu utaona. Praise the Lord. Huwezi kuja kupika lunch saa 7 wakati ambapo lunch inafaa kuwa ready kuanzia saa 5. Kuna watu wengine wanakuanga na njaa ya saa 4 na mimi nataka kukula chakula saa 7 ndio unawakisha jiko upike ugali, eh? Hata sisi hapa, unyinyi hapa, nani anakulanga lunch ati unakula lunch saa 8, saa 9 huko? Unless umechelewa, but the big number over 90 something percent ya watu washakula saa 7, saa 6:30. Bwana asifiwe sana. So mtu anasema ni kungumu, lakini si kungumu. Ni timing yako iko na shida. Number 2, your language kwa customer wako. So lazima uelewe it is God that giveth us power to get wealth or to make wealth. But he also wants good timing, excellence. Know what your customers need per time. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa huwezi kupata mtu saa hii. Unajua kuna biashara zingine za majira. Huwezi pata mtu saa hii anauza ice cream. Na ako hapo anasema in the name of Jesus ice cream leo nitauza sana. Sasa wewe na hiyo baridi wewe unataka chai ama ni ice cream? Hata soda baridi ni ngumu, huwezi uza. Maji baridi huwezi kuuza. Mtu anakuja anachukua katoni zote anaweka ndani ya fridge, anazipiga mpaka zinakuwa freezed, alafu anangojea customer. Mtu anakuja, hiyo ni baridi sana, ananunua next shop. So you work diligently, manage what God gives you wisely, give faithfully to the work of God, and expect God to bless the work of your hands. So fanya kazi kwa bidii na pia ulinde kile Mungu amekupatia, ukimanage with a lot of wisdom, and then give to God wisely. Peana fungu lako la 10 kwa wakati unaofaa. Peana sadaka zako kulingana na kiwango kile Mungu amekubariki, and then tarajia Mungu akubariki. Praise the Lord. Hiyo ndio inaitwa imani. Hiyo ndio inaitwa imani. Praise the Lord. Kitabu cha Malaki mlango ni ule wa 3. Let's begin from verses 4. Verses 4 inasema, then shall the offering of Judah and Jerusalem be pleasant unto the Lord, as in the days of old, and as in former years. And I will come near to you to judgment, and I will be a swift witness against the sorcerers, and against the adulterers, and against false swearers, and against those that oppress the hireling in his wages, the widow and the fatherless, and that turn aside the stranger from his right, and fear not me, saith the Lord of hosts. For I am the Lord, I change not. Therefore, ye sons of Jacob are not consumed.
Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa.
Wewe uko wapi jamani? Tuko Malaki mlango wa 3 mstari wa 4.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana,
Bwana anasema dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakazopendeza mbele za Bwana
kama katika siku za kale
kama katika siku za kale,
na kama katika miaka ya zamani.
na kama miaka ya zamani.
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu,
Mungu anasema nitawakaribia ili kuhukumu.
nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
Unaona, Mungu anasema nitapambana na wachawi kwa niaba yako, na juu ya wazinzi,
na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo
na juu ya hao waapao kwa uongo.
na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa.
So unaona Mungu hapo anatuonyesha wewe unataka kufanikiwa kifedha, lazima imani yako iwe thabiti katika Mungu ambaye anakupa uwezo wa kutengeneza mali, alafu utoe vitu vyako, sadaka zako zenye zinapendeza mbele za Bwana. Wacha niseme, sadaka inayopendeza si wingi wa sadaka. Sadaka inayopendeza ni kujua kiwango ambacho Mungu amekubariki. Na baada ya kujua kiwango kile Mungu amekubariki, utoe kulingana na hiyo kiwango. Sema amen. Biblia inasema na masikini asilete iliye nyingi, wala tajiri asilete iliye kidogo, bali kila mtu alete sadaka zake sawasawa na baraka ya Bwana juu ya maisha yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna watu ambao una uwezo wa kutoa sadaka ya 500, lakini unatoa kama mtu maskini. Hapo kuna mtu anaweza toa sadaka ya 200, lakini unatoanga kama mtu ambao ana hiyo uwezo. So Mungu anasema kwamba na kila mtu alete sadaka zake sawa sawa na baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Mstari wa 10. Mstari wa 8, tuanze mstari wa 8. Mstari wa 8.
Je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini nanyi mnaniimbia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuimbia kwa namna gani?
Lakini nyinyi mnauliza twakuimbia namna gani?
Mmeniimbia zaka na dhabihu.
Mmeniimbia offering, tithe na offering.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniimbia mimi.
Mstari wa 10.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Mkanijaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka,
Unaona, Mungu anasema nitawafungulieni madirisha ya mbinguni na niwamwagie baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha
hata isiwepo nafasi ya kutosha.
au la.
Unaona sasa, unaona hapo mtu mwenye ako na imani ya kufanikiwa kifedha lazima ujue Mungu anasema nini ili kupata kufanikiwa. And katika hizi vitu zote tumeangalia hizo sehemu mbalimbali zenye unafaa kuwa na imani Mungu akufanikishe. Hatujaona mahali popote kuna maombi. So mtu anafunga, Baba, katika jina la Yesu ninafunga kwa sababu ya biashara yangu, ninaomba Bwana ukalete wateja, ninakamata akili zao, ninawapitisha kwa mlango fulani wasionekane na mtu mwingine. Wewe unafanya kazi mingi. Mungu anasema aje? Anasema leta sadaka yako sawasawa na ile baraka amekupatia. Namba 2 anasema leta fungu lako la 10, na mimi nitakuwa shahidi mwepesi kinyume cha mrogi wa ushago. Nitakuwa mwepesi kinyume cha mtu mwenye anakuendea kwa waganga. Nitakuwa mwepesi kinyume cha mwenye anakuonea. Hata wale wamekuandika na anakuonea. Praise the Lord. Na wakati ambapo unaleta hiyo fungu lako la 10 na sadaka zako, unamwambia Mungu, katika jina la Yesu umeniambia ya kwamba wewe utapambana na wenye wananionea kwa mshahara wangu. Ninaomba leo ninawaleta katika madhabahu. Sema amen. Unawekelea katika madhabahu. Wale wanatumia uchawi pale kwa biashara yako, unawaleta katika madhabahu. Lakini lazima ukumbuke kulingana na baraka Mungu akupatia sadaka yako. Namba 2, Fungu la 10. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu. Sema nakataa kufanya kazi ya bure kwa jina la Yesu. So bidii yako uiongezee matoleo yako, uiongezee management of your money, and then you give to God faithfully, expecting a financial miracle. Praise the Lord. Unajua juzi nilikuwa naongea na mtu na akawa ananieleza vile Mungu alimsaidia. Wakati fulani nilikuwa hapa na nikasema nasikia Mungu anasema ulete sadaka ya 3,000 kwa sababu ya jambo fulani tunafanya katika madhabahu. Ile anasema alikuwa na hiyo pesa lakini alijifinyilia akasema, hii hapana pastor, wewe leo hapana. Yaani hiyo kwa roho yake anapambana hiyo kitu anapambana nayo, baadaye akaiekelea kwa madhabahu. Unajua anasema alipotoka hapa hiyo sasa Sunday, on Monday anakutana na mtu mwenye wamekaa miaka nyingi hawajakutana. Akamuuliza, ai, ulipotelea wapi? Nipe simu yako nikuwekee sadaka, nikuwekee ka kitu ya kukunywa kasoda. Unajua kitu ya kwanza alimwekea hiyo 3,000. Anasema alikuja akakalisha wasichana wake chini akawaambia, nyinyi mtoleange Mungu. Kuna kitu mimi nimeona kikanishangaza. Praise the Lord. Unajua Mungu hawezi kuachilia zaidi ya vile unaachilia. Bwana asifiwe. Yaani wakati ambapo una imani ya kifedha na ufanye kile Mungu anasema, anataka aone imani yako. When your faith is in action on that area, mimi nakwambia hakuna kitu kitakuwa kigumu. Sema amen. Sema Bwana, naomba imani niliye nayo ya kufanikiwa ikafanya kazi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana, ongeza imani yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema my Father, my God, I pray today, increase my faith in the name of Jesus. In the name of Jesus. Cause me, Lord, to be profitable in your kingdom. In the name of Jesus. Hebu inua mikono yako dakika moja tu, mwambie Bwana, nimesikia neno lako na ninaomba neno hili nililosikia siku ya leo likabadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Na kama kuna mahali ambapo unaona hauendi vizuri, mwambie Bwana, nisamehe kule nimekosea, na kuanzia leo najicommit, I will be faithful in the name of Jesus. Nitafanya kazi yangu jinsi natakikana kufanya in the name of the Lord. I will be diligent. I will be diligent in the name of the Lord. Hata kama ni kwa shule, I will be diligent. Kama ni kazini, I will be diligent in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, I will manage my money wisely in the name of the Lord. I will give to you faithfully in the name of the Lord, even according to your level, the level that God has blessed me in the name of the Lord. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to Him in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, my Father, my God, whatever I'm doing, my Father, my God, bless me, help me, King of Glory, in the name of the Lord Jesus Christ. Heal my life, O God. Bless my bread, bless my water, take away sickness out of my life. In the name of the Lord, in the name of the Lord, I refuse every form of barrenness, every financial barrenness. I command it to lose my life in the name of the Lord, in the name of the Lord. My Father, my God, where I have dishonored my parents, Lord, I pray, help me, O God, in the name of the Lord. Help me, my Father, my God, in the mighty name of the Lord. Mahali ambapo sikuheshimu wazazi, Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo ukanisamehe in the name of the Lord. Nioshe kwa damu yako. Kuanzia leo itakuwa mtu mwenye heshima kwa jina la Yesu. Pahali ambapo sijafanya bidii kwa kazi yangu Bwana, mahali sijakuwa mwaminifu katika matoleo yangu Bwana, naomba kwa jina la Yesu ukapata kunisaidia, Ukapata kunisaidia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. I will honor you with my time. I will honor you, Lord, with my money. I will honor you, Lord, with my strength. In the mighty name of the Lord. Transform my life, oh God. Change maisha yangu Bwana. Badilisha maisha yangu Baba yangu, kwa maana unaweza, kwa maana unaweza. Rabozia lamana endolobosadabalaba repotalabahando rikopoladia mahando zebelemozaha ripotalalaba rekapolabina ruva indolobozana. In the mighty name of the Lord. My Father, I thank you. My Father, I bless you. My Father, I give you praise. I honor you, Lord. I glorify you, Jehovah. You are wonderful God. You are the almighty King of glory. Receive all the praise, O God. Receive all the glory in the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Rikakopalia vanara, rikakanolobozaliamana, rikakarabababa, rikatalalababa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, transform my life, O God. Change everything in me that does not represent Christ. Make me a new creature in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya wanao na wabariki. Ninaomba neno lako likapenye katika mioyo yao, katika mishipa yao, katika damu yao, ikapenye katika akili zao na ikatende kazi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri.